Mahakama imefanya maboresho au uboreshaji wa shughuli zake sana, na leo mahakama ya Tanzania ni kinara katika ujenzi wa miundombinu, lakini katika kuja na kitu kipya inaitwa mahakama vituo jumuishi. Ukienda pale Morogoro tunacho, Dodoma kipo, Dar es Salaam vipo vituo jumuishi. Na mkipata nafasi siku moja kufika Morogoro, mkienda pale kwenye kituo jumuishi kinaanzia mahakama ya mwanzo, inakuja mahakama ya hakimu ya wilaya, mahakama kuu, lakini pia pana nafasi ya mahakama ya rufani. Sababu ilionekana ni vizuri kuziweka huduma hizi katika jengo moja ili kurahisisha upatikanaji wa haki, kukata rufaa. Na ni mradi wa aina yake katika bara la Afrika. Sisi ni vinara na wengine wanakuja kujifunza kwetu. Nayasema haya kwa sababu Watanzania wakati mwingine tunakuwa wanyonge tusipotakiwa kuwa wanyonge. Fikiria dunia na nchi nyingine zinakuja kujifunza Tanzania kujenga vituo jumuishi vya mahakama, lakini sisi tuna watu wengine ambao wanakosa hekima au wanakosa busara. Wao wanaangalia vitu vilivyopungua badala ya kuangalia makubwa ambayo yamefanyika. Mahakama ina mpango mkakati wa miaka 5. Mahakama yetu imeongoza katika mihimili hii mitatu, mahakama iko mbali sana. Sasa mpango wa miaka 5, mkakati wa miaka 5 wa sasa ni wa 2021 unakwenda mpaka 2024-25 mwakani. Na katika huu ndio tuna mahakama 60 za wilaya ambazo zinajengwa kwa fedha kutoka Benki ya Dunia, kopo kutoka Benki ya Dunia. Lakini Mheshimiwa Rais alisema hebu tuanze sisi wenyewe kutenga fedha kutoka katika bajeti yetu, tuanze pia kujenga mahakama, ili kuonyesha kwamba mahakama na utoaji haki pia ni jambo muhimu katika nchi yetu. Kwa katika kufanya hivyo basi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliidhinisha fedha kujengwa kutoka mapato ya ndani au fedha zetu za kodi ambazo yeye anasimamia kukusanywa kujenga mahakama 9 za wilaya. Kwa pamoja na mahakama hii ambayo leo tuko hapa kwenye eneo la ujenzi, hii ni moja ya mahakama 9. Kwa chini ya mpango huu wa kujenga mahakama za wilaya kwa mapato ya ndani au fedha za bajeti yetu wenyewe, ziko mahakama 9. Kwa leo nachukua nafasi hii katika eneo hili la Kilosa kumshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mahakama ambazo zinajengwa pia katika wilaya nyingine. Lakini pia nishukuru mahakama, Jaji Mkuu, mtendaji mkuu wa mahakama kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 5. Kama nilivyosema, katika uboreshaji wa huduma mahakama imepiga hatua kubwa sana, na lengo kubwa la mahakama ni kuhakikisha inasogeza huduma za utoaji haki kwa wananchi. Na hapa mahakama hii, narudia tena, ni mahakama ya wilaya ya Kilosa yenye kata 40. Ni mahakama ya wilaya ya Kilosa yenye kata 40, yenye mahakama za mwanzo mpaka sasa 11, na tukiongeza ya Magubike zitakuwa mahakama za mwanzo 12. Tumekuja kukabidhi eneo la ujenzi wa mahakama ya mwanzo, lakini leo tuna taarifa nzuri kwamba sasa patakuwa na uwezekano wa jengo hilo hilo pia kuwa na mahakama gani? Mwanzo. Na mahakama hii ya mwanzo itakuwa karibu na watu wa eneo hili la Kondoa na eneo la Chanzulu. Pili, mahakama imeamua majengo huduma hii ya utoaji haki iwe katika majengo ya kisasa, na wenyewe itakapokamilika mtaona jengo la kisasa.
Tunatarajia kukabidhi jengo hili leo hapa kwa mkandarasi ili aweze kuanza kujenga jengo letu. Tunatarajia tutampa siku 14 kwa ajili ya maandalizi, na baada ya hapo tunategemea ataanza ujenzi kwa muda wa miezi 8. Kwa hiyo tunatarajia baada ya miezi 8 kama hakutakuwa na tatizo lolote la Mungu au la kimazingira, basi aweze kutukabidhi jengo hilo baada.
Tarehe 19 mwezi wa 8. Tunatarajia jengo hili litajengwa katika utaratibu wa kisasa kabisa uliozingatia utaalamu, kwa sababu pia limefanyiwa utafiti na nimeambiwa eneo hili huwa lina Kilosa ina changamoto ya maji. Kwa hiyo tunatarajia pia mtaalamu wetu wakati wa kujenga watazingatia mazingira hayo ili jengo letu liweze kukaa muda mrefu na kwa kuzingatia mazingira ya wilaya hii ya Kilosa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.